Mwezi wa Ramadhani na sasa tumefungua. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu na atuingize katika watu wema. Leo ni siku ya furaha, turudi kwa Mwenyezi Mungu ili tufanye mema kama tulivyokuwa tukifanya mwezi wa Ramadhani. Tusiache swala. Swala kwani Mwenyezi Mungu ndiye aliamrisha sala, basi kila Muislamu ashikamane na sala kama ilivyokuwa mwezi wa Ramadhani. Tushikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu na tushikamane, tuwe watu pamoja. Uislamu ni ndugu, ndio Muislamu ndugu yake Muislamu, ndivyo dini inavyotaka. Na kama tutashikana, basi wote tutakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa watu wema, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatuingiza peponi.
Nashukuru Idi tumemaliza kwa usalama, na naomba tushirikiane bwana, tushirikiane, sio undugu kwenye Idi tu bwana, tuendelee kushikamana. Baada ya kusema hayo machache, nashukuru Mwenyezi Mungu atujalie.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mkusanyiko huu wa siku ya Eid al-Fitr. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Eid imeenda vizuri kadri sikukuu na zinavyozidi kuwepo awamu kwa awamu. Alhamdulillah, mahudhurio tunaona yanakuwa makubwa, waumini wanaitikia vizuri na Waislamu kwa ujumla wetu alhamdulillah tunaenda vizuri. Leo hii inafikia stage kwamba ndani ya wilaya ya Sikonge hususan katika kata yetu ya Sikonge misikiti karibia yote inasali Idi. Kwa swala la kusaliwa Idi ni suala ambalo kubwa na la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake kutuwezesha kutuongoza katika ibada hizi. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ya kutusaidia, maana misikiti yote inajaa, waumini wanasalia ndani mpaka nje, na alhamdulillah mpaka ibada za kawaida zile swala tano, namshukuru Mwenyezi Mungu zinaenda vizuri na waumini wanaitikia. Kwa hiyo ni fahari kubwa sana ya Wanasikonge na Waislamu kwa ujumla. Hapana budi kusema alhamdulillah